Berlin imepata seneta mpya wa utamaduni. Jina lake ni Joe Chialo. Si tu kwamba Chialo amechukua kijiti toka kwa seneta wa zamani Klaus Lederer, anakuwa pia mwanasiasa wa kwanza mwenye asili ya Afrika kuwahi kushika wadhifa huo wa juu katika mji mkuu huo wa Ujerumani. Chialo mwenye miaka 52 alizaliwa Bonn nchini Ujerumani na ni mtoto wa aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Ujerumani kwa miaka mingi sana, marehemu Isaya Chialo. Senate ya Berlin inajumuisha idara au kwa lugha nyingine wizara 14 zinazoongozwa na maseneta. Chialo ambaye ni mwanasiasa wa chama cha CDU kwa sasa ni seneta wa utamaduni na Ulaya, yani Senator for Culture and Europe. Kwa lugha nyingine ni waziri katika ngazi ya jimbo, yani state minister. Chialo ni mzoefu kwenye tasnia ya burudani. Mwaka 2020 aliteuliwa na Universal Music kama makamu mkuu wa rais, ambako kazi yake ni kutambua na kuwakuza wasanii wenye utamaduni wa Afrika. Ni mwimbaji pia, ambapo alikuwa memba wa kundi liitwalo Blue Manor Haze lililovunjika mwaka 1995. Yeye ndo alikuwa lead singer, yani mwimbaji mkuu. Pia anamiliki record label iitwayo Air Force One Records yenye wasanii wakubwa takriban 7. Joe mwenye mke na mtoto mmoja wa kike alijiunga na chama cha CDU mwaka 2016 na alifanya kazi na kiongozi wa zamani wa chama hicho na aliyekuwa kansela wa Ujerumani Angela Merkel. Januari mwaka 2022 alichaguliwa kwenye kamati kuu ya chama cha CDU kwa kupata matokeo bora ya kura. Kwa sasa anachukua hatua kama seneta wa utamaduni huko Berlin, akiahidi mengi mazuri katika masuala ya utamaduni jijini humo. Uteuzi wa Chialo kama seneta wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika ni hatua muhimu kuelekea jamii yenye tofauti na pana zaidi. Uteuzi wake unatarajiwa kusababisha msisimko katika siasa za utamaduni za Berlin. Uzoefu na mtandao wake katika tasnia ya ubunifu na utamaduni, pamoja na uzoefu wake kisiasa katika chama cha CDU na ahadi yake kwa utamaduni wa pop wa Berlin vinaweza kumsaidia kwa mafanikio kushinikiza na kukuza tasnia ya utamaduni ya Berlin. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Ujerumani vinadai kuwa kazi ya Chialo haitokuwa rahisi kwa kuwa seneta anayeondoka Klaus Lederer, aliyekuwa pia naibu meya, alikuwa anakubalika sana Berlin. Naelewa wazi kuwa seneta wa utamaduni anayeondoka ni maarufu jijini na kwamba miaka inayokuja itakuwa na changamoto nyingi, alinukuliwa Chialo. Mama yake Teopista Chialo pamoja na kaka zake wengine bado wanaishi Dar es Salaam. Na ni siku tatu tu zilizopita aliweka video ya throwback kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa Dar es Salaam akifanya mazoezi ya masumbwi na mzee Habibu Kinyogoli aliyekuwa nahodha wa timu ya Olympic ya Tanzania kwenye michuano hiyo ya mwaka 1972 iliyofanyika Munich. Kwenye video hiyo aliandika, Master Habibu Kinyogoli alikuwa nahodha wa timu ya Tanzania kwenye michezo ya Olympic mwaka 1972. Upendo wake kwa Ujerumani ulianza kipindi hicho na haujawahi kuchuja. Nilifurahi kufanya naye mazoezi Dar es Salaam. Asante pia kwa Ibrahim Class, moja ya wacheza ndondi bora nchini humo. Asante, Mungu awe nanyi daima.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.